Kiongozi, habari ya kazi?
Salama salama.
Ni muda mrefu sana, upo?
Nipo, tupo. Unapokuwepo mpira na sisi tunakuwepo.
Na tumeshuhudia michezo miwili hapa ya CECAFA hapa katika uwanja huu mpya wa KMC. Pengine ni kitu gani ambacho umekinotisi kwa siku hii ya leo ambako ni michezo ya kwanza pia katika uwanja mpya wa KMC?
Kwanza jambo kubwa ni kuwashukuru na kuwapa pongezi sana KMC kwa sababu ni jambo kubwa sana. Tumekuwa na uhaba mkubwa wa viwanja vya michezo, lakini uwanja huu pia umekuwa mkombozi kwa sababu ukiangalia maeneo ya huku viwanja vingi vinaonekana viko wilaya ya Temeke. Kwa hiyo wilaya ya Kinondoni niwapongeze kwa jambo hili kubwa ambao wamelifanya, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia kwa mechi ambazo zimechezwa leo unaweza kusema hili ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini pia nipongeze timu ambazo zimefungua mashindano leo sababu wamecheza vizuri. Tumeshuhudia mechi mbili, zote zilikuwa mechi nzuri sana, na naamini kwamba mechi zingine zinazokuja zitakuwa mechi nzuri na wapenzi wa mpira wataendelea kuenjoy. Tunaona leo pamoja na kwamba ni siku ya kwanza, lakini tumeona wadau wengi sana wamekuwepo, washabiki wametokea hapa. Kuna mwanzo walikuwa wanashabikia Coast, baadaye wakawa wanashangilia timu pinzani. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri na nadhani mashindano yanaendelea kuwa mazuri huko mbele yanapokwenda.
Tuitazame timu kama Coastal Union ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Hii michezo hii inawasaidiaje?
Mimi nadhani viongozi wa Coast wamefanya jambo kubwa sana, sababu hii ni moja ya sehemu ambayo itawafanya waone kikosi chao kimekaaje, kwa sababu hapo tukiangalia katika hatua ya kwanza kuna mechi tatu, na wakifanikiwa kwenda hatua inayofuata maana yake kuna mechi nyingine mbili ama tatu. Kwa hiyo kwa hizo mechi maana yake benchi la ufundi itakuwa limepata picha halisi ya timu yao ikoje, na kama kuna mapungufu wanatakiwa kuyaziba, basi wana muda bado wa kuziba, sababu bado usajili uko wazi. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa na litawasaidia sana Coastal Union katika mwendo wao wa safari za mechi za kimataifa, lakini na ligi kwa ujumla.
Kuelekea kimataifa, unaweza kupitia michuano hii tunaweza kusema Simba na Yanga wamekosa kitu, ama una maoni gani katika hili?
Unajua hali ilivyo ni kwamba kila timu ina utaratibu wake. Sijajua utaratibu wa Simba na Yanga na Azam ulikuwaje, lakini kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya naona kuna faida kubwa sana ambayo wataenda kuipata.
Mchezaji gani leo amekuvutia hata kama ukimtaja kwa namba tu ambaye katika michezo hii miwili ambayo umeitazama?
Wachezaji wengi wamecheza vizuri, lakini wote tuliokuwepo uwanjani tumeshuhudia mchezaji ambaye alipata washabiki wengi ni mchezaji alivaa jezi namba 11 wa timu ya Somalia. Alionekana na performance nzuri na sidhani, sijui, labda tuangalie tena katika mechi zinazokuja, lakini leo alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye alihamasisha watu wengi sana tuliokuwepo hapa uwanjani.
Wewe ni mdau, ni shabiki ama ni mdau pia wa Simba, unazungumziaje usajili ambao umefanyika wa safari hii ikiwa sasa tumeshuhudia vijana wadogo wadogo wakiwa wameongezwa katika timu?
Mimi nadhani kitu kikubwa ni kwamba walimu waliokuwepo walikuwa wametoa matarajio yao, wanahitaji wachezaji wa aina gani na timu kuwa na timu ya aina gani katika msimu unaokuja. Kwa hiyo nadhani kile ambacho walimu walikihitaji kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo nadhani huko mbele kutakuwa na jambo zuri zaidi, sababu tukigundua kwamba mpira siku hizi dunia nzima unachezwa na vijana. Kwa hiyo naamini kwenye malengo haya ambayo wanafanikiwa, ingawaje siamini sana kwa hawa vijana wakapewa pressure kubwa, kwa sababu tunajua mpira ni process. Kwa hiyo hawa vijana pia watahitaji muda zaidi ili waweze kupata nafasi ya kupata experience na kuzoea mazingira ya klabu kubwa kama Simba, na baada ya hapo naamini wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo labda tuwape time hao vijana na tusiwape pressure kubwa, na nadhani wanaweza wakapata matokeo.
Tukimalizia, kwa misimu iliyopita katika eneo hilo la vijana tulishuhudia Simba ikiletwa kina Sakho na wachezaji wengine, lakini hawakuweza kufanya vizuri zaidi. Wachezaji hawa ambao wameletwa, unadhani Simba wanapaswa kuwatengenezea mazingira yapi ili waweze kufanya bora?
Mimi nadhani jambo la msingi ni kuwa na technical bench bora, lakini pia na viongozi wanatakiwa kuwa karibu na timu yao na kuweza kuwaelekeza hawa vijana jinsi gani wanatakiwa kuishi katika mazingira ya kuwa kama Simba, timu kama Simba, kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa na inahitaji wachezaji wapewe experience ya kujua jinsi gani unaweza kuishi timu kama Simba, lakini pia wajue Simba ni timu ambayo inahitaji matokeo siku zote, kwa hiyo waweze kwenda na ile pressure. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi ni technical bench kuwa karibu na wachezaji, lakini pia uongozi kuwa karibu na timu yao na kuona jinsi gani kwa pamoja wanaweza wakashirikiana kwa ajili ya kwenda katika hatua zinazofuata.
Imani yako ni ipi kwa msimu ujao na Simba Sport Club na usajili?
Ninachokiona ni kwamba ligi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, kwa sababu ukiangalia wenzetu Simba, wenzetu Yanga na Na Azam wote wametutangulia. Wanatutangulia kwa sababu gani? Kwa sababu bado wanakwenda na timu ambazo walikuwa nazo katika misimu miwili iliyopita, wameongeza tu mapungufu machache. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunaanza upya, bado tuna safari ndefu, lakini naamini tutafanikiwa katika malengo ambayo tumejiwekea.
Nikushukuru sana, nikutakie jioni njema.
Asante sana.
Asante sana.